Mbele za Bwana aliye ambaye ni mtumishi, toka mahali hapa. Kama uko kwa familia na wewe ni mtumishi, toka mbele hapa tukapate kuomba pamoja. Mwambie Bwana jambo kwa ajili ya hii familia. Jana ilinihuzunisha anti yangu akiniambia anaishi kwa dawa, mpaka amize dawa ndiye apate uzima, asipomiza dawa mambo yanaharibika. Inahuzunisha. Nataka umwombee Anti Salomi, nataka umwombee Diki, nataka umwombee mjomba Komo, muombee mjomba David. Walilie Mungu kwa ajili yao siku ya leo. Inahuzunisha na kwa ajili ya sisi kuja mahali hapa, ninaomba Mungu akapate kuleta ukombozi na uponyaji. Baba, ninakuabudu, ninakutukuza Mwana wa Mungu, wastahili sifa na heshima na utukufu. Ni wewe kimbilio, ni wewe tegemeo Baba. Kama iwapo kunayo makosa na dhambi tulitenda, tusamehe Mwana wa Mungu, tusamehe siku ya leo. Nasema Baba, tusamehe, tutakase na damu ya mwana wa Yesu Kristo. Tunachohitaji ni msamaha Baba, hakuna usiloweza Yesu wangu. Ukasema ikiwa nyekundu kama damu, utaenda kuisafisha ikapata kuwa nyekundu kama theluji. Samehe familia yetu Baba, samehe wazee wetu Mwana wa Mungu, samehe kina mama na hata watoto Mfalme. Tunachoomba ni uzima Baba, tunachoomba Baba ni hali ya kawaida, ile hali ya utotoni, ile hali ya furaha. Hebu Baba kapate kuregesha asubuhi ya leo, kapate kuregesha kupitia hicho kifo cha mjomba Mwana wa Mungu, kapate kuturudia Jehova. Unapozuru siku ya leo, usituache Baba, usitupite Baba, tuhurumie Baba, tuhurumie Mwana wa Mungu. Nasema tuhurumie Yesu, kama siku ile ya Pentekote Baba ulishuka kwa watu wako Baba, ukaongea Baba na ndimi, ukaachilia na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Wacha ikapate kuwa kama siku hiyo Jehova, ukiachilia Baba Roho wako Mtakatifu, ukiachilia uponyaji wako Baba, ukiachilia na nguvu zako mahali hapa Baba, kapate kudhihirika ukiwa ni Mungu. Nakataa ila zote za mapepo, nakataa ila zote za shetani, ila zote Baba zilizotumwa kwa ajili Baba ya kuangamiza familia yetu, ninakataa na kuharibu na tokomeza katika shimo la giza katika jina la Yesu Kristo. Tumekukimbilia Yesu ili tusiaibike tena, tumekukimbilia Yesu ili tusichekwe tena, tumekukimbilia Yesu ili tusisimangwe tena. Ni wewe kimbilio, ni wewe tegemeo. Neno lako likasema hakuna usiloweza Baba, neno lako likasema hakuna usiloweza Mwana wa Mungu. Naamini Baba unaweza siku ya leo, naamini Baba unaweza siku ya leo. Wacha Baba ukapate kutenda kwetu, ili sifa na heshima ikurudie. Usisahau, endelea kuomba Mungu. Ukinyamaza wanishangaza. Ikiwa wewe ni mmoja wa familia na umenyamaza, umetulia, wanishangaza. Ukiwa ni mmoja na familia umetulia, umenyamaza, wanishangaza. Labda iwe huna ufahamu, labda iwe wewe ni limbukeni, uelewi kuendelea nini, lakini kama waujua kuendelea nini, hakuko salama. Mwambie Bwana kitu cha leo, mwambie Bwana kitu siku ya leo, mwambie Bwana jambo siku ya leo, mwambie Bwana naye amekwenda kufungua mbingu zote saba, amefungua na yuko wazi, masikio yake yako wazi kule mbinguni, anasikia kilio chetu, anasikia maombi yetu, anasikia tunapomuomba siku ya leo. Naye Baba yuko tayari kutenda, naye Baba yuko tayari kutimiza, maana ni ahadi zake. Itukuzwe, inuliwe Mwana wa Mungu. Oh, thank you Jesus.
Hallelujah. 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 Yesu Kristo, Yesu Kristo. Hakuna anayeliitia jina lako Bwana atatahayarika. Tumekubali Bwana kushirikiana kuliitia jina lako kwa utukufu wa Mungu, e Mfalme. Tamalaki. Tamalaki sio tu kwa kipindi hichi Bwana, bali kwa maisha yetu kutoka leo kuendelea. Bwana, chukua usukani, chukua usukani ya maisha ya wazee, chukua usukani ya sisi watoto Bwana, chukua usukani ya wajukuu, chukua usukani wa kina mama Bwana Mungu. Tumeamua Bwana kushirikiana kukuita ili tukaone heri yako Bwana, ili tukaendelee vyema na jina lako likaendelee kutukuzwa mahali hapa Bwana. Tunakushukuru, tunalitukuza jina lako takatifu. Asante Jehova, maana umetusikia.
Asante maana umedhihirisha unatembea na sisi kufikia sasa. Baba, tunazidi kuomba e Mfalme, ukaendelee kutuongoza, ukaendelee kuthibitisha ufalme wako mahali hapa, maana ni wewe tu ndiye tunakutegemea. Hatuna miungu mingine tunayotegemea Bwana. Asante Mfalme, asante Jehova. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.